Kabisa ona jinsi gani Mwarabu tutakavyokuja kumgaragaza siku ya Jumamosi hapa.
Bwana, umeongea sana, sawa. Lakini maneno mengi, vitendo vinakuwa ni vichache sana. Mlisema mtaongoza ligi. Simba msimu mlisema hatokaa kileleni. Lakini mpaka sasa hivi Simba iko pale juu. Na Simba wana bonge moja la kocha.
Wana bonge Sasa bonge la kocha au bonge mwili?
moja la kocha.
Hapo ndo sijakuelewa. Unajua kuna vitu viwili tofauti. Kuna bonge la kocha afu kuna bonge mwili. Kwa hiyo pale hamna kocha bali kuna bonge la mwili. Kwa hiyo hata juzi nilikuwa naongea hata na wale nani wale. Wakwambia Matola kilichobakia pale ni nyama tu, lakini kilo zimepungua. Nikauliza kwa sababu gani? Akaambia anatoka Coast pale alikuwa na kilo 200. Wamekuja kumpima juzi na kilo 45.
Matola Mgunda.
Sijui Mgunda no wote na mwingine yule naye Matola na Yesu umo umo. Kwa hiyo eleweki sasa. Matola na yule nani kocha mkuu, maana hao wote wako kwenye benchi pale. Kwa hiyo hawaeleweki sasa. Kwa sababu tunaona wale makocha kitimuliwa kiguduliwa, tunaona nabaki huyu Matola huyu. Sasa tunaona yule kaletwa Matola bado yupo, huyu ndo mzizi huyu. Kwa hiyo sasa sisi siku ya tarehe 28 tunakuja kwa mapigo aina mbili. Tunakuja kumpiga wananing'unia kwenye kamba kuanikia nguo, tunampiga na Mgunda ambaye tunajua kabisa tukimtandika siku hiyo wanamgudu ambaye anarudi kule Coast. Kule Coast akienda kesi naza kuunguruma kwamba wataifungua kesi, watakwenda kwenye kitabu wataangalia mtoto wao Mgunda wakati anatoka Coast alikuwa na kilo 200, kwa nini arudi na kilo 45 na point point? Hapo kesi itakaanza kuunguruma hapo. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba kumbe hili sofa, unajua mtoto wangu huyu muda msimu uliopita muda wote alikuwa kakalia stuli tu kigoda, stuli kigoda mpaka alikonda, yani kaa kama paka yule alokosa maziwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaona jinsi gani safari hii yeye mwenyewe sasa hivi sofa lile kanesa nesa, lakini sofa lenyewe naona kaka upande namna hii kwamba muda wowote mwenye sofa anakuja na mpigi ambayo na mgudu ambayo nabeba sofa langu. Kwa hiyo nimemwacha na hicho kipointi chake cha kimoja hicho kigoli moja cha kuning'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Acha twende mpaka hiyo tarehe 23 akiwa ananing'inia hivyo hivyo kwenye kamba kuanikia nguo, nende nikamgudue vizuri tarehe 23.
Huyu hapa mwambie sasa.
Kwanza tunaona yeye mwenyewe. Yaani huyu mwili Simba ila moyoni Yanga huyu. Yeye mwenyewe kashindwa kulala, kaja kumwangalia Mayele. Yaani ndo hao Mwarabu mchongo naokuambia mimi, hao ndo Waarabu mchongo. Na ndio maana tumebadilisha mapigo, tujampelekea pila parakatakatumba kwa sababu ya hawa angeweza kuchukua video na kuwapelekea Waarabu. Sasa hawa Waarabu mchongo tunataka siku ya Jumamosi waje kwa wingi na vijola vyao hivi hivi hawa simbilisi, tunamkuja kumguga yule Mwarabu yule, wanakawimbo kao kama anakuambia waamini macho yao, tutakuwa tunarudishia nyimbo wanakodoa macho kodo kodo. Hawa hapa hawa. Eh bwana, nendeni mkampokee huyo Mwarabu, nyoa Waarabu mchongo. Wewe kama Jumamosi tuje tuwagaragaze na nyie.
Mwambie.
Amesema kwamba siku ya Jumamosi anashinda. Nitakuwa sishabiki mimi mpira tena. Akishinda mimi sishabiki mpira tena. Na Jumamosi akishinda mimi nampa 100,000.
Ha.
Na anatoka hapa mpaka nyumbani kwake mimi nitampeleka kwa gari yangu. Yeah.
Umesikia kitonga hicho?
Kitonga hicho ndugu yangu.
Unajua mambo haya kuandikishana mdomoni mimi wasiyataki.
Na umesikia mheshimiwa?
Na masharti vinasema serikali inasema mambo kuandikishana mdomoni hayatakiwi. Kinachotakiwa twende staki nani pale pa Oysterbay nani wale hapo hapo wapi hapo. Hapo wapi hapo.
Umesikia bro?
Cha polisi cha wapi? Cha ng'ombe. Twende tukaandikishane na
Mbona mmegeuza? Bwana, mambo vipi?
Bwana safi kabisa. Tunaendelea kunesa nesa, tunaendelea kudunda dunda ndani ya Benjamin Mkapa. Hey,
Lakini safari hii hakuna baridi kileleni, kileleni kwa Simba.
Unajua siku zote mtoto bwana ukiwa ndani ya nyumba sio muda wote wewe unamfungia ndani tu. Kidogo hata yeye mwenyewe mwache hata nje apunge punge upepo huko. Maana ndani bwana kuna joto bwana. Kwa hiyo tumemwacha huyu mtoto aendelee kuning'inia huko juu, lakini kimwangalia huko juu aliko, mimi naona kaning'inia kwenye kamba kuanikia nguo, kwa sababu huwezi kuning'inia kwenye kamba kuongoza ligi kwa pointi ya goli moja. Yaani mimi maskini, yaani hata leo hii, yaani nilikuwa nampiga kabisa huyu sungusungu kutoka Mlandizi, nilikuwa nampiga hata goli 5. Lakini sasa kila nikigeuka naona Waarabu mchongo, kila nikigeuka naona Waarabu mchongo. Kwa sababu sisi tuna mechi ya umuhimu siku ya Jumamosi, tena muhimu kweli kweli, nyenyewe mnajua bwana, klabu bingwa. Na ndio maana sasa hivi Yanga sasa hivi kwenye ligi kuu huku tunapelekea ule mpira wa taratibu yako kwenye michuano ya klabu bingwa, tunapelekea pira linaitwa parakatakatumba. Sasa tungesema tumpelekee Masaubu ile pira parakatakatumba, Waarabu mchongo walikuwa wengi hapa, wangeweza kuchukua zile video, wangewapelekea wapinzani, mwisho wa siku wangeifanyia kazi. Jumamosi wale Waarabu wangekuja kutusumbua na Waarabu mchongo. Na ndio maana siku ya leo unaona hata mapigo tulibadilisha kabisa. Mapigo leo sasa hivi alikwenda kifeitoto kifeitoto, leo haikukwenda Mayele kana muuliza blaza, mbona utetema? Akamwambia doze doze, mimi na hamu ya mipira ya kafu. Nikamwambia lini? Akamwambia doze doze, siku ya Jumamosi pedeshe unakotaga venyewe kunyavu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba siku ya Jumamosi Mwarabu yule na Mwarabu huyu mchongo ambaye alikuwa anataka achukue video kumpelekea Mwarabu mwenzie wameshindwa na walegee. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hawajui Mayele anapigaje pigaje. Kwa hiyo walivyomwona ni feitoto tu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba sisi tuko vizuri kwamba tunaweza tukabadilisha mapigo muda wote. Kama unaona kipindi cha kwanza huyu toto kanisumbua kweli kweli, lakini kipindi cha pili unaona nilivyomgaragaza. Kwa hiyo kipindi cha kwanza hawa watoto wa sasa hivi hawa unavyomnyosha uji unamwekea katuzo over mechi maisha, huyu sungusungu kashaondoka Mlandizi na mimi ndo naondoka zangu majoe kule.